Hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Na leo tumebahatika kukutana na Mheshimiwa Selemani Bungara almaarufu kama Mbunge Bwege. Ni mbunge ambaye tunakumbuka heka heka zake kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 alichachafya sana kwenye hili bunge, lakini leo tumemwona akiwa kwenye hali ya utofauti baada ya kutambulishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Tukasema hapana, wacha tuonane naye mzee wetu ili tuone na kusikia ni nini ambacho kimemkuta huyu mbunge Bwege kutokea jimbo la Kilwa Kusini. Alikuwa hapo. Huyu hapa Mheshimiwa Bwege. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Pole sana mzee wangu.
Asante mheshimiwa.
Hebu tuambie nini kimetokea mpaka leo hii unatembelea kupitia vifaa? Ni kitu gani ambacho kimekukuta?
Mimi mheshimiwa nina ugonjwa wa sukari.
Okay.
Ni muda kama miaka 20 sasa. Kwa hiyo kuna wakati nikapata kidonda chini ya mguu na nikahamisha toka Kilwa nikaja Dar es Salaam Muhimbili.
Ndio.
Wataalamu walivyoangalia katika vipimo wakaniambia kwamba kuna wadudu wameingia katika mifupa na ni lazima ukate mguu.
Okay.
Bila kukata mguu basi itakuwa watazidi kusonga juu na utapata matatizo zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikakatwa huu mguu. Pili, nilikuwa na uvimbe sehemu ya shavu hii. Nikaenda kuoperesheniwa na nikapata hii paralyze ya mdomo. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo nimeyakuta.
Pole sana mzee wangu.
Asante.
Na ilichukua muda gani mzee?
Muda mwingi.
Muda mwingi.
Muda mwingi.
Okay. Na matibabu ulianza kuyapata mwezi gani? Kwenda hospitali na kukatwa mguu?
Ilikuwa miezi minne nyuma. Miezi minne nyuma. Ilikuwa kama mwezi wa 8.
Okay.
Mwezi wa 8 nikakaa Muhimbili.
Okay.
Baadaye nikaruhusiwa. Na nimeambiwa nitawekwa mguu mwingine wa bandia baada ya miezi 6.
Pole sana.
Ndio, asante.
Na hospitali gani walikufanyia huduma?
Muhimbili. Ndio.
Sawa. Tunakumbuka michango yako mbalimbali ambayo ulikuwa ukiitoa na namna ambavyo ulikuwa ukishauri serikali. Leo umekuja hapo kwa mwaliko wa nani?
Leo nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na waziri mkuu. Na matatizo kidogo kwetu kule. Kwa hiyo nilikuja kuonana na waziri mkuu. Lakini jana kuwepo tukakutana na naibu waziri mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo ni matatizo yetu kule kwetu Kilwa. Ilikuwa kuna wananchi wamefanyiwa tathmini katika mambo ya uwanja wa ndege, katika uwanja wa ndege tangu 2013 walikuwa bado hawajalipwa.
Okay.
Kwa hiyo niliwaleta kwa waziri ili aongee nao, na inshallah jana tumekutana nao, wameongea nao, wamepewa matumaini mazuri. Ndio kwa sababu na hapa mgeni wangu, mwenyeji wangu alikuwa Sofia Mwakagenda, ndio aliyekuwa mgeni wangu kwa hapa.
Okay. Sawa, kwa hiyo bado unaendelea kuwatumikia wananchi ukiwa chini chini.
Haina tabu, haina tabu, haina tabu, kwa sababu mimi ni mzoefu na watu wengi wananijua.
Okay.
Basi nashukuru kwa kweli, nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Sawa. Leo baada ya kufika hapa sasa, wabunge wenzako baada ya kukuona hivyo ukiwa kwenye hali hii, ni kitu gani ambacho wamekwambia, umezungumza nao?
Bado sijazungumza nao, lakini jana walinipa pole wengi tu.
Bado hujapata nafasi.
Walioniona hapa jana walinipa pole na wako pamoja na mimi wakati wote.
Sawa. Mbunge mwenzako Profesa J alishakuja hapa wakati akiwa na amepata uafadhali wa hali yake, kuja hapa ikapitishwa harambee ya kumchangia. Pengine kuna kauli yote imetolewa ndani ya bunge hapo kuhusiana na wewe wabunge waanze kukuchangia kidogo kwa ajili ya matibabu hii.
Hapana, hawajatoa kauli yoyote.
Okay.
Wako binafsi binafsi tu wananiletea kidogo cha nani hela, wanichangia na kunipa pole, lakini kwa bunge halijatoa kauli yoyote.
Okay. Na pengine unahitaji hiyo?
Sasa kuhitaji nahitaji, lakini siwezi kuomba. Sijafikia hatua kwenda kuomba. Kama wenyewe tafikiria wataona haina matatizo, lakini siwezi kuomba.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi 2025 na tayari mchaka mchaka umeshaanza, lakini bahati mbaya huko kwenye hali hiyo, pengine ikoje? Maana lile jimbo ni kama linaonekana bado unalihitaji hivi.
Unajua, kwa hali ya afya yangu siwezi kusema chochote kwa sasa hivi, kwa sababu afya kuna wakati inazidi, inaweza kuwa ikadorora zaidi au ikawa vizuri.
Okay. Kawa vizuri.
Basi ikiwa imara, ikiwa na imara afya yangu na wananchi wakasema jitose, nitajitosa, lakini mpaka waseme wananchi.
Okay. Mpaka wasema.
Lakini mimi mwenyewe naona kama nipumzike kwa sasa hivi, lakini wananchi ndio waamuzi.
Okay. Kama wananchi wamekutuma uje kuwaletea kilio chao hapa, inaonekana wananchi bado wanakuhitaji wewe mzee Bwege, maana hekaheka zako wanazifahamu namna ambavyo ulikuwa ukichallenge serikali.
Wananihitaji na nafanyia kazi usiku na mchana, nafanyia kazi, lakini kugombea mimi mwenyewe kwa afya yangu sasa hivi bado haijakaa vizuri hivyo, lakini ikaa imara na wao wakiniambia gombea, nitagombea.
Okay. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi mwenyewe naona kwamba hali yangu bado haijakaa vizuri. Lakini wao wananchi nimewambia ni ruksa kwamba wakiwa na matatizo wanifuate, waniambie, niwasaidie nitakaloliweza, alhamdulillah, nisivyoliweza haina matatizo yoyote. Hiyo nimetoa ruhusa kwa watu wa Kilwa wote. Nitazidi kuwatumikia.
Asante sana mzee wangu na nikutakia pole sana.
Amin ya Rabbi.
Tunaamini kwamba Mungu atakufanyia wepesi na hali itakuwa kwenye ile ile kama uliokuwa nayo awali na kufanya ule ule mchaka mchaka wako.
Amin ya Rabbi.
Asante sana.
Asante.
Kama ulivyotazama mazungumzo yetu mafupi ambapo nilikuwa nikizungumza na Mheshimiwa Bwege, umemsikia akieleza kwa ukubwa sana jinsi hali yake kwa sasa ilivyo. Amekatwa mguu na sababu iliyopelekea kukatwa mguu huo ni ugonjwa wa kisukari ambao alikuwa nao muda mrefu. Kwa hiyo kipindi kile cha mchaka mchaka ambao alikuwa akiufanya kwenye jengo hili, kumbe pia alikuwa akisumbuliwa na huo ugonjwa, lakini kwa sababu alikuwa na hiyo spirit ya kufanya kazi kuwatetea watu wake wa Kilwa Kusini kule, akaona wacha endelee kuwapambania, na leo ndio yuko kwenye hali hii. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma ya kamera alikuwa Joseph Mshanga J19.